Tumeona kiwango cha ufaulu ambacho kimeongezeka kwenye wilaya yetu ya Liwale, na kazi hizi ni kwa sababu ya ushirikiano uliopo baina ya walimu, wanafunzi, wazazi na sisi viongozi. Tumetengeneza cheni moja, mwisho wa siku tumeona ufaulu umeongezeka. Lakini pamoja na ufaulu huu kuongezeka, timu ya walimu ina kazi ngumu sana wanazofanya. Pamoja na majukumu yao ya kufundisha, lakini huwa tunawabebesha mizigo. Pamoja na hayo yote ambayo yanajitokeza, bado wao wamesimama imara na kuhakikisha elimu inapanda kwenye wilaya yetu. Sasa mkurugenzi, ziko changamoto za walimu. Moja ya changamoto ni madai. Lazima tusimame kuhakikisha yale madai yao basi tunapopata fedha tunayalipa. Na katika kulipa, kama tunacho kidogo tulipe kwa wote, tusilipe kwa upendeleo. Hilo ni jambo langu la kwanza. Lakini jambo la pili, tumeona kazi zinazoendelea. Na niseme Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tumezoea kuongeza ongeza ufaulu. Lakini haya yote yamekuja tu baada ya sisi waheshimiwa madiwani kukaa na kupitisha bajeti ambazo zinatuwezesha kutoa tuzo kwao. Kwa hiyo Mheshimiwa madiwani, tuwaombe wataalamu wetu, kama mnaona iko haja ya kuongeza bajeti, ongezeni basi afu leteni. Na sisi waheshimiwa madiwani tuweze kupitisha. Hatunaga shida sisi. Kwenye suala la elimu hatuna shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maneno haya mawili, kwanza nikushukuru kipekee kwa kazi kubwa ambayo umeifanya leo, lakini umeona jitihada za walimu ambazo wanazifanya. Tunakushukuru sana kwa sababu una mchango mkubwa katika kuhakikisha unatusimamia sisi kama halmashauri, lakini pia na sisi tunakwenda kuwasimamia walimu wetu. Ndugu zangu walimu, tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Afisa elimu msingi na sekondari, hongereni kwa kazi. Maana hapa jambo hili la leo la kuongezeka kwa ufaulu linatutembeza kifua mbele sisi sote, viongozi, walimu, lakini pia wilaya kwa ujumla. Tunawashukuru sana kwa kazi ambazo mnazifanya, lakini tunaomba tuongeze bidii, tusibweteke. Wako wenzetu wanakuja kwa kasi. Sasa kwa sababu wanakuja kwa kasi, sisi tuendelee kuongeza bidii. Pale tulipopatia tuongeze bidii, pale tulipoona hatujafanya vizuri tuongeze sasa juhudi ili tufike vizuri zaidi.